Macho yako juu utazame angani. Je, waweza kueleza ubunifu wake Mungu? Ni ya ajabu sana kazi ya mikono yake. Jua liangazalo, oh, mchana, nuru yake kuangazia ulimwengu mzima. Oh, yashangaza sana kazi ya mikono yako Bwana wa majeshi. Moyo wangu shangilia kazi zake Muumba wako, shangilia ubunifu wake wa ajabu sana. Nani aweza kueleza thamani ya viumbe vyake Mungu? Yeye mwanzo tena mwisho, Mungu wa ajabu. Moyo wangu shangilia kazi zake Muumba wako, shangilia ubunifu wake wa ajabu sana. Nani aweza kueleza thamani ya viumbe vyake Mungu? Yeye mwanzo tena mwisho, Mungu wa ajabu. Mawingu mazito angani yashangaza mno. Hebu tafakari nguvu ziyaimarisha za huko yatuliavyo huko juu na yasianguke. Uwezo wake Mungu ni wa kutisha sana, yeye huamuru pepo kuyatikisa mawingu, basi mvua kutunyeshea na kuotesha mazao, chakula twapata.
Nyota usiku upamba anga kama maua, muonekano wake unavyong'aa upendeza, ni kama
Nguo iliyo namna ya pekee, mwezi nao kwa utulivu mwingi huangaza, mwanga wake ukichanganywa na mwanga wa nyota. Oh, yapendeza sana na kuleta raha, sifa kwake aliyebuni. Moyo wangu shangilia kazi zake Muumba wako, shangilia ubunifu wake wa ajabu sana. Nani aweza kueleza thamani ya viumbe vyake Mungu? Yeye mwanzo tena mwisho, Mungu wa ajabu. Moyo wangu shangilia kazi zake Muumba wako, shangilia ubunifu wake wa ajabu sana. Nani aweza kueleza thamani ya viumbe vyake Mungu? Yeye mwanzo tena mwisho, Mungu wa ajabu. Moyo wangu shangilia kazi zake Muumba wako, shangilia ubunifu wake wa ajabu sana. Nani aweza kueleza thamani ya viumbe vyake Mungu? Yeye mwanzo tena mwisho, Mungu wa ajabu. Moyo wangu shangilia kazi zake Muumba wako, shangilia ubunifu wake wa ajabu sana. Nani aweza kueleza thamani ya viumbe vyake Mungu? Yeye mwanzo tena Yesu asema afichaye dhambi zake ni vigumu na kusamehewa dhambi hizo. Cha kusikitisha, wengi wetu hatutambui ubaya wa kuficha dhambi. Ingekuwa vyema mtu yeyote atambua kwa kuwa ameanguka dhambini, akiri na atubu dhambi hiyo, maana kujaribu kuficha dhambi ni kifo. Sikia ndugu na utambue ilivyo vibaya kuficha ficha dhambi. Dhambi moja kuificha utahitaji tena dhambi nyingine iweze kufunika ya kwanza, na ya pili vile utahitaji ya tatu, na utatenda ili ufiche ile ya pili. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, hadi nyingi zote kwa jina la kuficha dhambi, mpaka hatua Mungu atakaposema imetosha, siwezi kuvumilia tena. Basi ifikapo hatua ambapo hawezi vumilia, ina maana kwamba huwezi samehewa tena. Basi tusiwe tunazoea ficha ficha dhambi, ili tujiepushe na hayo majuto makali. Ibilisi daima atakudanganya ya kwamba unaweza kuzificha dhambi zako, na atakuonyesha njia nyingi unazoweza tumia na kulifanikisha. Na kweli mwanzoni mambo yote yataonekana kuwa salama salimini, lakini siku yatapogeuka, huyo huyo atakuaibisha mchana kweupe. Ibilisi daima atakudanganya ya kwamba unaweza kuzificha dhambi zako, na atakuonyesha njia nyingi unazoweza tumia na kulifanikisha. Na kweli mwanzoni mambo yote yataonekana kuwa salama salimini, lakini siku yatapogeuka, huyo huyo atakuaibisha mchana kweupe. Sikia ndugu na utambue ilivyo vibaya kuficha ficha dhambi. Dhambi moja kuificha utahitaji tena dhambi nyingine iweze kufunika ya kwanza, na ya pili vile utahitaji ya tatu, na utatenda ili ufiche ile ya pili. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, hadi nyingi zote kwa jina la kuficha dhambi, mpaka hatua Mungu atakaposema imetosha na siwezi kuvumilia tena. Basi ifikapo hatua ambapo hawezi vumilia, ina maana kwamba huwezi samehewa tena. Basi tusiwe tunazoea ficha ficha dhambi, ili tujiepushe na hayo majuto makali. Basi tusiwe tunazoea ficha ficha dhambi, ili tujiepushe na hayo majuto makali. Basi tusiwe tunazoea ficha ficha dhambi, ili tujiepushe na hayo majuto makali.
Sisi twakushukuru Bwana, uhimidiwe. Twakushukuru Bwana, uhimidiwe. Haleluya Bwana, twakuhimidi. Sifa zako Yesu zikurudie. Haleluya Bwana, twakuhimidi. Sifa zako Yesu zikurudie. Haleluya Bwana, twakuhimidi. Sifa zako Yesu zikurudie. Hapa sio nyumbani kwetu, tuwasafiri, twaelekea nyumbani kwetu, hapa tu wageni. Makao yetu ni mbinguni, Bwana ametuandalia. Hapa sio nyumbani kwetu, tuwasafiri, twaelekea nyumbani kwetu, hapa tu wageni. Makao yetu ni mbinguni, Bwana ametuandalia. Karibu tutafikia ahadi alotuahidi ya kukanyaga mji ule ulio mtakatifu. Vifo magonjwa vimekwisha, ishikilie imani, tutamwona Mwokozi wetu. Hapo ni nyumbani kwetu, karibu tutafikia ahadi alotuahidi ya kukanyaga mji ule ulio mtakatifu. Vifo magonjwa vimekwisha, ishikilie imani, tutamwona Mwokozi wetu. Hapo ni nyumbani kwetu.
Mwendo laka mbele, tembea. Pale hivyo.
Nyie madogo wewe. Kaa, simama hapo, simama hapo.
Mgela, kwa mbele yako, kwa njia, kwa Shinyanga mjini, kwa chaguzi. Karibu.
Saki mbarikiwe sana. Poleni kwa kupangilia. Guardians inaendelea tena nyimbo mbili. Mgeni wetu wa Askofu wa Jimbo Pastor Saido akiwa na mwenyeji wake Pastor Kilinda pamoja na wazee wa kanisa Mzee Sengoka pamoja na Lafa.
Sangu waguzi, kosi hivi, napita mbele yako kwa mwendo pole, mwendo laka, kwa kutoa karibu. Wote mguu kwenda, gusa, mguu kwenda, gusa, cross hivi. Napita mbele ya mgeni kwa mwendo pole, mwendo laka, kwa kutoa. Pia juka.
Kikosi cha pili, kikosi cha wasichana kikiongozwa na Nancy. Watapita tena kwa mwendo haraka kwa kutoa heshima kulia. Kamanda kikosi cha wavulana anaitwa Baraka Sulemani.
Hawa ndio Pathfinder Shinyanga, na wasichana nayo wapo.
Ndugu mgeni rasmi, hapa ndipo mwisho wa programu hapa yetu. Asante. Vikosi wote mguu pande, gusa, mguu pande, gusa, kulia, you come.
Ndio mwisho wa paredi.
Kushoto, you come.
Kula taraundi, kula taraundi. Kula taraundi, pinda kushoto tena.
Na vijana waliosogea
Pinda kushoto. Pinda kushoto. Kula raundi kidogo hapo. Kula. Kula raundi hapo.
hicho ndio kikosi cha wavulana
Tazama, naweka mbele yako uzima na kifo, baraka na laana, mema na mabaya. Waweza chagua njia ya wokovu au njia ya mauti. Chagua uzima ili ukaishi. Tazama, naweka mbele yako uzima na kifo, baraka na laana, mema na mabaya. Waweza chagua njia ya wokovu au njia ya mauti. Chagua uzima ili ukaishi. Yesu ndiye uzima, mpe nafasi moyoni mwako, lakini bado amekupa Sisi tulivyookolewa, tuokoe kwa maombi na imani, tutumike kwa bidii. Tumeitwa kufanya kazi, tuwalete watu zizini, jinsi sisi tulivyookolewa, tuokoe kwa maombi na imani, tutumike kwa bidii. Uondoke na uende ukahubiri neno, na watu wote wamjue waupate uzima. Uondoke na uende ukahubiri neno, na watu wote wamjue waupate uzima. Nuru uliyopata wewe ipeleke na kwa wenzako, jirani au rafiki yako, mfundishe amjue Bwana, amwamini, twende naye mbinguni. Nuru uliyopata wewe ipeleke na kwa wenzako, jirani au rafiki yako, mfundishe amjue Bwana, amwamini, twende naye mbinguni. Uondoke na uende ukahubiri neno, na watu wote wamjue waupate uzima. Uondoke na uende ukahubiri neno, na watu wote wamjue waupate uzima. Uondoke na uende ukahubiri neno, na watu wote wamjue waupate uzima. Uondoke na uende ukahubiri neno, na watu wote wamjue waupate uzima. Uondoke na uende ukahubiri neno, na watu wote wamjue waupate uzima. Na milele kukaa wangojeani, leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zitwitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Imani, imani, imani na imani tu. Moyo wangu tulia, kwa imani utapona. Ninaamini Kuna wakati naelemewa sana, hata kukata tamaa sababu ya dhambi zangu nzito.
Lakini kwa neema yake kuu
Narejeshewa imani na kusonga mbele. Anijali, aniwazia mema daima, mpango wake uniwezesha kuishinda vita. Kwa imani nitashinda. Amina. Anijali, aniwazia mema daima, mpango wake uniwezesha kuishinda vita. Kwa imani nitashinda. Amina. Ninaamini hitaji langu atatimiza, mapungufu yangu yote napeleka kwake, ataponya udhaifu wangu wa kimwili pia wa kiroho, napeleka kwake kwa imani, imani, imani na imani tu. Moyo wangu tulia, tulia, kwa imani utapona. Ninaamini hitaji langu atatimiza, mapungufu yangu yote